Tunaanzia huko nchini Uganda. Hatimaye Rais Museveni atetea uamuzi wa kufunga ofisi ya UN. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametetea uamuzi wa serikali yake kusitisha shughuli za ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa UHCR nchini Uganda. Alikuwa akijibu swali la mwanahabari aliyehoji uamuzi wa Uganda kufunga shughuli za OHCHR wakati wa mkutano wa waandishi wa habari katika kongamano la uwekezaji kati ya Uganda na Afrika Kusini mjini Pretoria siku ya Jumatano. Hii ni kwa sababu tuna tume ya haki ya binadamu ya Uganda ambayo imeagizwa na katiba. Hivyo kuwa na nyingine ambazo sio sehemu za mfumo wetu wa kikatiba si jambo la lazima, lakini pia ni jambo la kutofautiana, Bwana Museveni alisema wakati wa mkutano uliorushwa hewani na televisheni ya serikali ya Afrika Kusini SABC. Badala ya kwenda kuripoti ambapo hatua zinaweza kuchukuliwa, wanaenda kwa UN. UN inaweza kufanya nini nchini Uganda? Hilo ni swali aliuliza Yoweri Kaguta Museveni. Hawana mamlaka ya kutekeleza, walioongeza. Mnamo tarehe 3 Februari, Wizara ya Mambo ya Nje ya Uganda ilitangaza kuwa serikali itafanya upya mamlaka ya OHCHR ambayo yalipangwa kumalizika mwishoni mwa mwezi Machi. Katika barua kwa ofisi mkuu ya OHCR, wizara ilisema ya kuwa Uganda imeendeleza uwezo wa kufuatilia, kukuza na kulinda haki za binadamu bila misaada ya kutoka nchi za nje. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametetea uamuzi wa serikali yake kusitisha shughuli za ofisi za kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa OHCHR nchini Uganda. Na tukibaki hapo hapo nchini Uganda, mwanamuziki wa Uganda Jose Chameleone ambaye jina lake kamili ni Joseph Mayanja ameomba radhi kwa kumbusu kaka yake kwenye mdomo wakati alipokuwa jukwaani kwenye onyesho la muziki wake siku ya Ijumaa katika mji mkuu wa Kampala. Busu la Jose Chameleone na kaka yake mwanamuziki Weasel lilimfanya mhubiri mashuhuri nchini humo kutoa malalamiko kwa polisi dhidi ya wawili hao. Ninajua nimekwazwa na rafiki zangu na mashabiki zangu wengi walihuzunika. Ninaomba radhi sana, kulikuwa ni msisimuko wa jukwani na kiukweli najuta, mwanamuziki huyo alisema kwenye video yake ya Twitter. Mlezi wa jumuiya ya mwanamuziki wa Uganda alisema wamewasiliana na mchungaji Martin Esepa kwa nia ya kuondoa malalamiko hayo dhidi ya Jose Chameleone. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mwanamuziki wa Uganda Jose Chameleone ambaye jina lake kamili ni Joseph Mayanja ameomba radhi kwa kumbusu kaka yake kwenye mdomo wakati alipokuwa jukwani kwenye onyesho la muziki wake siku ya Ijumaa katika mji mkuu wa Kampala. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.